Yaani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemleta mtume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anamtambua vizuri Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa mwisho au la. Mimi matarajio yangu alivyosimamia katika Qur'ani, mwishoni kabisa atatoa aya ndani ya Qur'ani, Muhammad sio mtume wa mwisho. 33:40 Qur'ani. Swali langu naulizia hapo.
Aya 33 40 Qur'an inasema bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wetu,
Muhammad si baba yeyote katika wanaume zenu nyuma kadiani. Aha.
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Bali yeye ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume,
na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Kwanza akamtambulisha Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwishoni kabisa Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema Muhammad ni mtume wa mwisho. Aya gani katika Qur'ani Muhammad si mtume wa mwisho? Unanisikiza vizuri wewe Sheikh? Aya gani katika Qur'ani Muhammad si mtume wa mwisho?
Haya, inshallah nafikiri swali limeweza vizuri. Dakika 5 tumeweka tu nyingi, lakini kitaalamu kweli ilivyo, ndio maana unaweza kujibu hata dakika 1 2, lakini kwa upande wetu kupa dakika 5 kwa ajili ya kujibu kwa upana zaidi. Sasa swali limekuja kwamba aya gani ambayo Nabii Muhammad si mtume wa mwisho? Tushaona aya ndani ya Qur'ani, Mungu anasema Muhammad mtume wa mwisho. Sasa ije aya iseme hapana, huyu sio wa mwisho, kuna mwingine. Baadaye tutauliza hilo, linakuwa swali la A na B, lakini kwanza hilo nafikiri limeulizwa. Karibu bwana Karuta.
Asante sana. Nadhani hawa watu wote waliokuwepo hapa, aya nilizotoa zote zinasema Muhammad si nabii wa mwisho. Nilianza na sura 40 aya 35 ambapo Mwenyezi Mungu anasema wale wote wenye itikadi kama ya watu wa Yusuf waliosema hakuna nabii atakayekuja baada ya Yusuf, hao wamepotea na wamekasirikiwa. Sura 40 aya 35. Sasa hii aya baada ya kuisoma unaweza ukasema kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho.
Sasa
Dakika 5 nazo, tafadhali mwenyekiti, usivuruge utaratibu, tutaacha kila kitu. Niache nijibu mimi, hiyo itakuja na nini? Aya nimetoa ndani ya Qur'ani. Wewe usitake kumlazimisha Mwenyezi Mungu atoe aya zake jinsi unavyotaka wewe. Hii aya unaosema kwamba khataman nabiyin nimeshaifafanua. Aya khataman nabiyin manake ni muhuri. Wewe umetafsiri tesha wako Abdalla Swale Farsi katafsiri hapa ni mwisho. Khatam manake ni muhuri, na ushahidi nao wa aya za Qur'ani nilikupa sura Bakara. Mwenyezi Mungu katumia neno khatama kwa maana ya muhuri. Khatama Allahu ala kulubi, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya mioyo yao na masikio yao na kadhalika. Sasa kama fi'il madhi ni muhuri na asili ya maneno ya Kiarabu yanapatikana ndani ya fi'il madhi, kwa hiyo wewe huwezi ukang'ang'aniza kwamba hiyo ni mwisho. Ndio maana nikasema kwamba hii kusema ni mwisho, hii ni tafsiri yenu nyinyi tu, lakini Mwenyezi Mungu sio tafsiri yake hiyo. Tumeambiwa fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mtakapokhtilafiana katika jambo lolote mlirejeshe kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake. Sasa tunarejesha swala hili, khatam maana yake ni nini? Mungu anatupa aya ambamo neno khatam limetumika katika fi'il madhi, Sura Bakara, sura An'am, sura Jathia, anasema khatama Allahu ala kulli, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu. Hata Abdalla Swaleh Farsi pale ametamka amepiga muhuri. Kama anakiri kitendo cha wakati uliopita ni muhuri, kupiga muhuri, utasemaje khatam ismun kuwa ni mwisho? Haiwezekani kwamba kitendo kikatofautiana maana na jina lake. Kama unasema alikula, ismun lazima iwe chakula. Kwa hiyo nyinyi kusema kwamba hii khatam manake ni mwisho, mnawadanganya watu. Na ndio maana mkiambiwa tuonyesheni aya moja tu ndani ya Qur'ani ambayo inasema hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tujue kama khatam manake ni mwisho, hamna. Lakini sisi tunakupeni aya nyingi. Nimeshakupeni aya tatu, sura 40 aya 35, sura 3 aya 82, sura 24 aya 56. Mwenyezi Mungu anasema ametuahidi atatufanya makhalifa kama alivyowafanya makhalifa wale wa kwanza. Hapo makhalifa wa kwanza walikuwa manabii, walikuwemo makhalifa manabii. Kwa hiyo kama ametuahidi atatufanya makhalifa kama alivyofanya makhalifa wa kwanza, basi ni lazima miongoni mwetu Waislamu watapatikana makhalifa kama hivyo. Sasa kama unang'ang'ania khatam manake ni mwisho, mbona unamsubiri Isa bin Maryam atakuja? Isa bin Maryam atakapokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim alisema atakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kama khatam manake ni mwisho, basi Isa bin Maryam ndio atastahili kuwa na khataman nabiyyin.
Lakini ni Mtume Muhammad ndio ameitwa khataman nabiyin, na huu ni ushahidi wazi kabisa kwamba hiyo maana ya khatam mnailazimisha. Kwanza hizi aya zinazosema mitume watakuja, aya zinasema mitume watakuja, nimeshakusomeni tatu. Na nyinyi kama kweli khatam manake ni mwisho, tungeomba aya moja tu, mtupe aya moja tu ambayo anasema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hamtatoka hapa nje ya nani ya hii aya khataman nabiyin ambayo haileti maana hiyo ambayo mnatoa nyinyi, na ndio maana mnakosa ushahidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hawa wanaosema kama watu wa Yusuf, yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yoyote iliyowafikia. Dalili ni Qurani. Tupeni aya za Qurani kama kweli hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jana tumekutoleeni aya, imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayat. Mungu anasema bila shaka atakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, wataelezeni aya zangu. Sasa kama Mungu anasema atafika mitume, khatam itakuwaje maana ya mwisho? Qurani haijipingi yenyewe. Kama Mungu anasema mitume watafika, wewe huwezi kang'ang'aniza khatam ina maana ya mwisho. Na Mwenyezi Mungu anasema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathal, tumeieleza Qur'ani kwa kila namna. Ukikuta ukweli fulani kwa namna fulani, utakuta aya nyingine umeelezwa kwa namna nyingine, kama sisi tunavyoeleza ukweli wa kuendelea utume. Tumetoa aya sura mbali mbali. Huo ndio ukweli, una ushahidi ndani ya Qur'an. Kama kweli nyinyi mnasema khatam manake ni mwisho, hakuna mtume, hebu tupeni aya, wapeni hawa watu aya moja tu. Na mkikosa kutoa aya moja, basi watu wenye akili mtambue kwamba mtu anayekosa ushahidi ndani ya Qur'ani, mtume alisema hivi, nimekuachieni vitu viwili, mkishikamana navyo hamtapotea abadan, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume.
Haya, nafikiri mimi sikuelewa vizuri kwamba alikuwa anajibu au anaendelea na mada. Kwa mujibu ninavyojua mimi kwamba aliposimama hapa Ustadhi Koba, yeye alikuwa akauliza swali, aya gani utume unaendelea? Yaani aya gani utume unaendelea? Sasa baadaye akasema sisi tutoe aya kuwaambia Waislamu kwamba khatama, je, ndio mwisho au mwanzo? Sasa tena sisi hatuuliza sisi swali tuwape hawa, wakati kitaalamu ilivyo ilikuwa ajibu. Yaani ndio maana nikasema kwamba ukipewa swali ina maana kwamba kujibu swali hata dakika moja ikiwezekana isiishe. Sababu mfano unaweza kuambiwa, hebu tunakuuliza huu ni mti gani? Muarobaini. Haya, dakika ngapi tumetumia hapa? Lakini huu unajua chini una mzizi, alafu pale katikati unatoa rangi nyeusi, maua yake ni manjano, alafu uko hivi. Huu wewe unaujuaje hivi? Sasa yani bado hapo hujautaja, ina maana bado hujataja. Ina maana sisi tulitaka yani kwamba yote kwa ajili ya ufafanuzi, sio mbaya, kwa sababu inawezekana unatoa elimu zaidi, lakini baada ya kufafanua na kutanuka na elimu yako, mwisho kabisa unasema sasa aya yenyewe ndio hii kwamba utume unaendelea. Umeona maneno haya? Paulo na wengine wangesi na nani, maana majina mtawataja baadaye au maswali mengine. Kwa hiyo inshallah, ila yeye akasema tu kwamba kuna baadhi ya aya akataja 40, 33, akataja aya 24, sura 24 sura Nuru aya 56. Yaani wewe ukitaja hapa tunaziandika, ndio maana tingisha kichwa nasema la vile vichwa kiboko. Sura ya 24 56 alitaja aya zake kama mbili. Kwa hiyo hizo inshallah mimi nimrudishe yule Koba kwanza. Wewe swali la nyongeza ni kuangalia zile alizozitoa, manake kashatoa ushahidi tayari. Karibu inshallah.
Mpe maiki ndogo hiyo ya kifuani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa hiyo hatujaelewa ya Kikadiani.
Islam, hii ndio elimu ambayo tunagaiwa
Hii mic. Na mashehe wetu. Umeona bwana? Lakini mimi nimpongeze kwa sababu unaweza ukatumia dakika 5 kwa ajili ya kuja kuimba. Sasa tatizo lenyewe, je, hizo nyimbo utakaimba halali au haramu? Ndio kitu kikubwa ambacho natazama. Kwa dakika zake 5 katumia, kaulizwa, nimemwambia atoe aya ndani ya Qur'ani. Aya gani Mwenyezi Mungu anasema Muhammad si mtume wa mwisho? Si tumetoa aya ndani ya Qur'ani inaonyesha Muhammad ni mtume wa mwisho. Nilichomtaka mimi atoe aya ndani ya Qur'ani. Mungu anasema Muhammad si mtume wa mwisho. Labda mimi ninukuu aya yake ambayo yeye kazitoa mwanzoni, ndio hizo anazosimamia, sura 33 aya ya 40 kwa mujibu wa masahafu yao. Nenda 29, 29, 39, 33, 20, 39.
Hebu taja tena. 33:40 kwao wao ndio 20 Na 8 36.
Naam. Labda nataka niangalie hiyo aya ambayo anaisimamia Yusufu, si ukafanyaje? Niangalie, je, ndio inasema Mwenyezi Mungu anasema Muhammad ni mtume wa mwisho? Hapa mzee Kaluta ndo tujulikana kweli. Je, hayo maneno yake ya kweli au ya uongo?
Mwenyewe anarudia tena 40 35 36 ndio alioitoa hiyo. Na wewe unaotoa wewe hiyo ndio uliotoa wewe mwanzo.
Aha. Aya. Nisomee hiyo 40 35 36.
40 35 36 inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Ndio.
Huku naona tunaanzia 34 35. Umeona bana, anasema na bila shaka zamani alikujieni Yusufu kwa dalili zilizo wazi.
Ndio. Hapo Mwenyezi Mungu anukuu historia ya Nabiullahi Yusufu, anapasha Mtume Muhammad historia zilizopita zama za Nabiullahi Yusufu. Aha.
Lakini ninyi mliendelea katika shaka kwa yale aliyokuleteeni
Lakini hao wa zama za Yusufu waliendelea na shaka katika dalili Mwenyezi Mungu azileta. Aha.
mpaka alipofariki, mkasema
Mpaka alipofariki Abdullahi Yusufu alisema hivi. Aha.
Mwenyezi Mungu hataleta kabisa mtume baada yake.
Hao watu wa Yusufu wanasema sio Mungu kasema, watu wa Yusufu ndio nasema. Mzee Kaluta, vipi? Aya gani ndani ya Qur'ani Mungu anasema Muhammad si mtume wa mwisho? Au Mungu ananukuu watu? Ha!
Yeye anasema nimalize dakika zake.
Mama, aya maliza. Maliza, nataka tuendeni hapo hapo.
Nimalizie aya, anasema kama hivyo Mwenyezi Mungu mwacha kupotea yule anayepindukia mipaka katika maasi,
Aha. Mwenyezi Mungu umwacha yule ambaye anapotea kwa kupindukia mipaka kwa maasi. Mwenyezi Mungu umwacha kwa kuwa nafsi yako ndio umeelekeza katika maasi, Mungu anakuacha hivyo. Aha.
kama hao ambao wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu pasipo dalili yoyote iliyowajia.
Kama hawa makadiani wanuku aya, tumewataka aya ndani ya Qur'ani. Wapi aya Mungu anasema Muhammad si mtume wa mwisho? Waislamu wametoa. Mungu ananukuu zama za Nabii Allah Yusufu kwamba wanasema baada ya Yusufu kufa hakuna mtume yeyote atakayekuja. Sasa Muhammad, Mwenyezi Mungu anamgea habari hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya Abdullah Yusufu wamekuja mitume wengi. Aya gani ndani ya Qur'ani Muhammad si mtume wa mwisho? Mzee kukuruka hapo. Nataka yuko. Hii mimi kuna unajua nachanganyikiwa.
Haya, nafikiri mimi kama mwenyekiti na summarize kidogo, bado wanaweka mitambo yao sawa. Ni kwamba jana nilizungumza hapa, kuna kitu nikasema hivi, kama Qur'ani utaisoma vile unavyotaka wewe utashindwa kuielewa. Ina maana ndani ya Qur'ani kuna maneno Mungu ananukuu ya watu wa zamani. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu kuna maneno ananukuu maneno, anazungumza maneno ambaye kapewa malaika Jibril ampelekee Nabii Muhammad, yani ndio kwanza yanamfikia yeye. Ndani ya Qur'ani kuna vile vile kuna habari ambazo za kumkumbusha Nabii Muhammad kwa mateso, mambo yanayomkuta kwamba hapo sio wewe tu, hata kulikuwa na zama. Sasa ndugu yetu tunamdai aya, Mungu kasema ile Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anasema Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Aya haya akasema Mungu mwenyewe. Yeye kanukuu aya Nabii Yusufu, watu wake walikuwa wanasema kwamba baada ya Yusufu basi hakuna tena mtume mwingine. Haya maneno ya watu sisi hatuwezi tukaona na shaka. Mpaka nyinyi leo mnasema baada ya Muhammad kuna mtume mwingine, lakini ndio aya bado tunahitaji. Kwa hiyo hatuhitaji sisi maneno ya watu. Haya maneno ya watu ndio wamezuka mpaka leo. Unaona nyinyi mnang'ang'ania kuna mtume mwingine anaendelea, au na Wakristo wanasema kuna Paulo na Paulo, kuna mwingine Yeshua katokea Kionda. Haya maneno ya watu sisi wala hatuyataki. Tunataka aya ndani ya Qur'ani. Aya gani Mungu anasema baada ya Muhammad kuna mtume mwingine, au na aya gani sasa Muhammad si mtume wa mwisho? Hiyo ndio tunayotaka, sio ya watu, kwa sababu watu tayari wanaharibu mazingira.
Asante, nimekusikia.
Asante.
Ndugu zangu wanaelewa, lakini wanajifanya hawaelewi na kufanyeni nyinyi ili mwe kama wao. Kuna usemi unaosema ni rahisi kumwamsha mtu aliyelala, lakini huwezi kamwe kumwamsha mtu anayejisingizia kulala. Hii aya ambayo nimeitoa, yeye anasema maneno ya watu. Yaani Qurani tukufu, Mungu amewanukuu makosa walioyafanya watu wa Yusuf. Walisema Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada ya Yusuf. Aya mbele Mwenyezi Mungu anatoa fatwa yake, anaanza ka ni herufi tashbih, herufi ya mfanano. Kadhalika, kama hivyo.
Yani wale watakayekuwa na itikadi kama ya wale watu wa Yusuf, yudhillu Llahu man huwa musrifun murtab. Mwenyezi Mungu yudhillu, hii ni fi'il mudhari, hairudi tena kwa watu waliopita, inarudi kwa watu kuanzia wakati Qur'ani inateremka mpaka wale watakayekuja baadaye, kwa sababu fi'il mudhari inasimamia kwenye hal na mustakbal. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika, kama hivi wale Waislamu watakayekuwa na itikadi kama ya wale watu wa Yusuf, yudhillu Llahu, Mwenyezi Mungu amewapoteza watu hao, amethibitisha upotevu wa watu hao. Man huwa musrifun murtab, ambao wamepita kiasi hao, wana mashaka tu. Ndio maana hapa mimi nilidhani watakuja tena, jamani, kuna aya nyingine inasema utume unaendelea mbele. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, hawa wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila ya dalili yoyote iliyowafikia. Ndio maana tunaomba aya moja tu, kama kweli khatam manake ni mwisho, wapeni hawa watu wanataka wakazifanyie kazi majumbani. Jamani, kuna aya hii, kuna aya hii, kuna aya. Mimi nimetoa aya nyingi hapa, mpaka aya Mwenyezi Mungu anasema wazi kabisa, imma yatiyannakum rusulun minkum, wala wazigusi. Bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu. Sura Al-Araf aya 36 nimetoa jana. Nimetoa jana sura nyingine, leo nimetoa sura, hawazigusi, wanang'ang'ania tu. Sisi tunataka utupe aya wapi Mwenyezi Mungu anasema hakuna mtume baada. Wakati Mungu akishasema watafika mitume, wewe akili yako itakwambia kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad. Ndio maana tunaambiwa afala yatadabbaruna alquran, hivi hawa hawaitafakari Quran? Quran unatakiwa usome kwa kutadabbar, sio usome tu nataka Mwenyezi Mungu ateremshe aya unavyotaka wewe. Eti tuonyeshe wapi Mwenyezi Mungu amesema Muhammad sio wa mwisho. Sio style ya Mwenyezi Mungu. Mungu usimlazimishe katika staili ya kibubusa. Mwenyezi Mungu ana staili yake, yeye ni alimun hakimun khabirun. Yeye akishasema imma yatiyannakum rusulun minkum, akishasema wale wote wenye itikadi kama ya watu wa Yusuf kwamba hakuna mtume atakayekuja baadaye, hawa wamepotea na kukasirikiwa.